Hotuba ya bajeti imesomwa tarehe 14 mwezi Juni. Leo ni tarehe 19. Hapa katikati tarehe 16 na 17 mwezi Juni, bunge limeendelea na mjadala kuhusiana na nyaraka hizi tatu. Tumesikiliza hotuba mbalimbali ambazo zimeanza kutolewa bungeni baada ya hotuba hii ya bajeti pamoja na masuala yanayohusiana na hotuba hiyo, kwa maana taarifa ya hali ya uchumi na mswada wa sheria ya fedha ambao ni rejea katika hatua za kikodi zilizotangazwa na waziri kwenye hotuba ya waziri bungeni. Tumesikiliza hotuba ya kamati iliyotolewa bungeni na michango ya wabunge, na tathmini yetu mpaka katika hatua ya sasa inaonyesha kwamba bunge halitekelezi ipasavyo wajibu wake wa kuishauri na kuisikiliza serikali. Michango ya wabunge inayotolewa bungeni mpaka katika hatua ya sasa haichambui masuala muhimu ya udhaifu, upungufu na mahali pengine uongo ulioko katika hotuba zilizosomwa bungeni. Kwa kuwa kazi hii haifanywi ipasavyo bungeni kwa niaba ya wananchi, ikiwa ni athari yaliyojiri kwenye uchaguzi wa 2020 yaliyofanya bunge kwa sehemu kubwa kuwa kwa kiwango kikubwa ni bunge la chama kimoja. Kazi hii tunaisema mbele ya vyombo vya habari ili bunge na serikali waisikie hii sauti na kurekebisha yale ambayo wanaweza kurekebisha. Lakini kazi hii vile vile inabidi iendelee kufanywa nje ya bunge kupitia bunge la wananchi, nje ya bunge kupitia wadau mbalimbali, ili hatimaye kwa sauti ya wananchi nje ya bunge, kwa sauti ya wadau nje ya bunge, bunge lilazimike katika siku chache zilizobaki za kukamilisha mjadala wa bajeti ya serikali na katika siku chache zilizobaki za baadaye hatimaye bunge kujadili muswada wa sheria ya fedha kwa maana ya finance bill, bunge liweze kufanya marekebisho ya msingi katika bajeti ya serikali, katika finance bill, ili kuweza kushughulikia changamoto za msingi za wananchi. Na spika wa bunge la wananchi na bunge la wananchi, iwapo sauti hii, iwapo rai zitakazotolewa nje ya bunge na sisi Chadema na vyama vingine na wadau wengine zisipofanyiwa kazi na bunge likaipitisha hii bajeti bila kuzingatia masuala ya msingi, isiwe kikomo cha kuendelea na uchambuzi, cha kuwawakilisha wananchi, cha kusema kwa niaba ya wananchi mpaka mabadiliko ya msingi yafanyike kwa manufaa ya wananchi. Kwa hiyo, kwa kusema hayo, kabla sijaingia katika uchambuzi wa bajeti kwa maana ya mapato na matumizi, niseme jambo ambalo nalisema mapema kabisa kwa sababu sisi tunaliona ni jambo la msingi sana la wananchi. Wakati anakaribia kuhitimisha hotuba yake ya bajeti bungeni, waziri wa fedha ametamka kwamba bajeti iliyowasilishwa bungeni, ametumia maneno ni bajeti ya wananchi na ametumia maneno ni bajeti ya wote. Haya ndio maneno ambayo waziri wa fedha ameyasema bungeni kwamba ni bajeti ya wananchi, ni bajeti ya wote, akijaribu kuonyesha kwamba bajeti hii imeitika mwito wa wananchi, imeitika matakwa ya wananchi na inashughulikia maslahi na matakwa ya wote. Tumefanya tathmini ya kina ya bajeti, hotuba ya waziri na uchambuzi wa vitabu vya bajeti za wizara mbalimbali. Na katika uchambuzi wetu tumebaini kwamba swala ambalo kwa nchi ya muda mrefu ni kauli ya wananchi ya muda mrefu Ya kurejeshwa na kukamilishwa kwa mchakato wa katiba mpya ya nchi yetu. Jambo hili la mchakato wa katiba mpya halijatengewa fedha za mchakato kukwamuliwa, mchakato kufufuliwa na mchakato kukamilishwa. Halijatengewa fedha kabisa. Sasa hii ni bajeti ya mwaka wa fedha unaoanza tarehe 1 Julai 2022 unaokwenda mpaka tarehe 30 Juni 2023. Tafsiri ya bajeti ya serikali kutokuwa na mafungu au fungu maalumu au vifungu maalum vya kuendeleza na kukamilisha mchakato wa katiba mpya, maana yake ni kwamba kuanzia tarehe 1 Julai 2022 mpaka tarehe 30 Juni 2023 hakutakuwa na hatua za maana za kuufufua na kuukamilisha mchakato wa katiba mpya. Sasa mchakato wa katiba mpya, kwa kuwa hii ni bajeti ya serikali na ufananisha na mradi, na ni mradi muhimu sana, sababu hotuba ya waziri imegusa pamoja na mambo mengine kipengele cha utawala bora. Utawala bora. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika hotuba yake ya kwanza bungeni alizungumzia kuhusu kuimarisha demokrasia, na mpango wa taifa wa maendeleo umezungumza kuhusu utawala bora, uimarishaji wa demokrasia, uimarishaji wa mifumo ya kiutawala kama msingi mmojawapo vile vile katika hatua mbalimbali za maendeleo ya nchi. Kwa mazingira hayo, mradi wa katiba mpya, mradi wa kukamilisha mchakato wa katiba mpya unapaswa kuingizwa kwenye bajeti ya serikali kama moja ya miradi kipaumbele. Mradi huu taifa lilishauanza miaka mingi nyuma. Ulitamkwa na hotuba ya Rais mwaka 2011, ukatungiwa sheria 2012. Mradi huu ukakwama kwenye bunge maalum mwaka 2014, wakati nchi ikiwa imeshatumia mabilioni. Kwa kama ambavyo unaweza ukaamua kujenga daraja, tumeamua kujenga daraja la mabadiliko ya mfumo wa utawala, mabadiliko ya kiuongozi, mabadiliko ya kitaasisi, mabadiliko ya haki za msingi za wananchi. Tumeliachia daraja likiwa halijavuka kumaliza kufika mwisho, limeishia mwaka 2014. Na mwaka huo 2014 ujenzi wa hilo umeishia hapo hapo. Hakuna hatua nyingine iliyofuata kukamilisha ujenzi wa daraja hilo muhimu kwa maendeleo ya nchi. Kuliacha daraja hilo likiendelea kukwama bila kukamilika ujenzi wake ni matumizi mabaya ya fedha za walipa kodi wa nchi hii. Na kuliacha daraja hilo bila kuliingiza katika bajeti ya kuliendeleza na kulikamilisha, huwezi kusema bajeti hii ni bajeti ya wananchi wakati wananchi wanataka katiba mpya na katiba mpya haiko kama kipaumbele kwenye bajeti ya nchi. Huwezi kusema bajeti hii ni bajeti ya wote wakati kuna kipande kikubwa cha wananchi wanataka katiba mpya kama nyenzo ya msingi na katiba mpya haijaingizwa kwenye bajeti ya serikali. Katika muktadha huo, nitaendelea na maeneo mengine, lakini kwa muktadha huo peke yake tu, hii bajeti sio bajeti ya wananchi kwa sababu haikamilishi mchakato wa katiba ya wananchi. Hii bajeti sio bajeti ya wote kwa sababu haizingatii matakwa ya wote, ikiwemo matakwa ya wananchi wanaotaka kuwa na katiba mpya ya nchi yetu. Kwa hili ni jambo nalisema mwanzoni kabisa kabla ya kuendelea maeneo mengine ya uchambuzi wa bajeti hii ya serikali. Kwa hilo la kwanza. Lakini jambo la pili ambalo nalisema mapema kabisa kwa umuhimu wake, bajeti ya serikali lazima ikidhi vipaumbele na matakwa ya wananchi kwa kuzingatia sio tu mipango ya muda mrefu ya nchi Kwa sababu nchi yetu sasa inaongozwa na mpango wa maendeleo wa mwaka 2021 mpaka 2026 pamoja na dira ya taifa 2025, bali pia bajeti ya serikali lazima izingatie uhalisia wa matakwa na mahitaji ya wananchi ya wakati huo bajeti inapitishwa. Tathmini yetu sisi tukiwa ni chama ambacho kinasikiliza sauti za wananchi, sio tu kwa sababu ya wanachama wetu ni sehemu ya wananchi, bali pia tunazungumza kwa niaba ya wananchi, inaonyesha kwamba changamoto ya msingi inayowakabili wananchi hivi sasa ni kupanda kwa gharama za maisha kunachochangiwa na ongezeko la bei za bidhaa na huduma mbalimbali, ikiwemo kupanda kwa gharama za mafuta. Kwa hiyo hali ya maisha ni ngumu na hali ya maisha inazidi kuwa ngumu zaidi. Kwa hiyo bajeti ya serikali ilipaswa kama jambo kipaumbele muhimu sana na cha haraka sana kutatua changamoto ya kupanda kwa gharama za maisha na bei za bidhaa. Tunafahamu na tulisikiliza hotuba ya serikali iliyotolewa na waziri wa nishati bungeni tarehe 10 mwezi Mei mwaka huu wa 2022, wakati kukiwa na mjadala mkali kwenye nchi kuhusiana na kupanda kwa gharama za mafuta. Hotuba ile ya waziri ilisema bungeni kwamba rais ameelekeza hatua za haraka zifanyike kabla ya kusubiri kuanza kwa mwaka mpya wa fedha, kwa sababu gharama za maisha, bei ya mafuta ni jambo ambalo kwa kweli lazima hatua zichukuliwe kwa haraka kwa manufaa ya wananchi. Na waziri wa fedha, waziri wa nishati wakati huo akasema bungeni kwamba kwa sababu tayari kuna gharama ambazo waagizaji wa mafuta walishaingia na kadhalika, kikiwa ni kikwazo cha kushuka kwa bei ya mafuta, kama hatua za muda mfupi za haraka, serikali itatoa ruzuku ya shilingi bilioni 100, ruzuku ambayo itasababisha au itapelekea bei ya mafuta kushuka kidogo kuanzia tarehe 1 mwezi Juni. Waziri akaahidi bungeni kwamba hatua zaidi za kupunguza bei ya mafuta, ukiondoa hatua ya utoaji wa ruzuku ya bilioni 100, zitatangazwa na serikali wakati wa mjadala wa bajeti na zitaanza utekelezaji wake kuanzia tarehe 1 mwezi Julai. Kwa ahadi hiyo ya serikali, umma wa wananchi wa Tanzania ulitarajia kwamba hotuba ya waziri sasa, hotuba ya bajeti, muswada wa sheria ya fedha na mjadala mzima wa bajeti ya serikali utajikita kwenye hatua sasa za ziada ya hatua ya kutoa bilioni 100 ya ruzuku ambayo ilikuwa ni hatua ya kupunguza bei kidogo tu kwa muda mfupi, hatua ambazo zitakwenda sasa kuunusuru umma na bei kubwa ya mafuta ambayo imechangia kwa kiwango kikubwa kwenye kupanda kwa gharama za maisha. Hata hivyo, tathmini yetu juu ya hotuba ya waziri bungeni mpaka katika hatua ya sasa inaonyesha kwamba serikali imeahidi katika hii bajeti ya serikali kuendelea na hatua ndogo pekee ile ya kutoa bilioni 100 kama ruzuku kwenye mafuta. Kwa maana yake status ya bei ya mafuta itabaki tu kama ilivyo sasa, kimsingi bila mabadiliko yoyote makubwa. Na kwenye upande wa eneo ambalo kulikuwa na kilio cha wananchi kwa kiwango kikubwa juu ya kodi kubwa kwenye mafuta, juu ya tozo nyingi kwenye mafuta, kuna sentensi ndogo tu ya waziri inayosema kwamba serikali itapunguza tozo, lakini sentensi hiyo ni maneno matupu, kwa sababu hotuba ya waziri safari hii ameambatanisha kwenye hotuba yake mpaka mambo ambayo hayakuwa na ulazima kuambatanishwa kwenye hotuba ya waziri, ameambatanisha kwenye hotuba yake ya kurasa 280 mpaka majedwali mbalimbali ya marekebisho ya kanuni. Tumepitia majedwali yote, Hakuna punguzo lolote la maana la tozo za serikali katika mafuta, na sio tu hakuna punguzo lolote la maana la tozo, eneo ambalo ndo lina mchango mkubwa kwenye bei ya mafuta, eneo la kodi, kodi za serikali. Eneo hili ambalo lingepaswa kuguswa kwenye muswada wa sheria ya fedha kwa maana ya Finance Bill, hakuna kifungu chochote katika muswada wa sheria ya fedha ambapo serikali imefuta kodi ambazo zingeweza kupunguza kwa kiwango cha kutosha bei ya mafuta. Hatua pekee iliyoko kwenye muswada wa sheria ya fedha ni kuhamisha tu kodi mojawapo ya shilingi 20 kutoka kulipwa na kituo cha mafuta kwenda kulipwa na mwagizaji, bila kimsingi kupunguza kodi za mafuta kwenye kodi za serikali, ambapo kwa takwimu za serikali yenyewe bungeni, tozo na kodi za mafuta kwa petroli, tozo na kodi peke yake ni shilingi 920.68. Dizeli, kodi za serikali peke yake ni shilingi 813. Mafuta ya taa, kodi za serikali peke yake shilingi 577. Eneo hili la kodi halijaguswa. Serikali inajinasibu kwamba imeamua kubana matumizi ili kuwasaidia wananchi kupunguza gharama za maisha. Ni maneno matupu, maneno ya uongo, maneno ya hadaa, ni bajeti hewa, kwa sababu uhalisia wa kupunguza bei ya mafuta kwa maana ya serikali kupunguza kodi ulipaswa uonekane kwenye muswada wa sheria ya fedha kwa kupunguza kodi zinazotozwa na serikali kwenye mafuta, hatimaye kuchangia katika kupunguza bei ya mafuta. Kunatoa mwito kwa serikali, tunatoa mwito kwa bunge, tunatoa mwito kwa wananchi vile vile kuendelea kupaza sauti juu ya ongezeko kubwa la bei ya mafuta, juu ya haja ya serikali kupunguza sio tozo tu chache, kugusa vile vile eneo la kodi ambalo ndio linachangia kwa kiwango kikubwa bei ya mafuta, kupunguza kodi ili kuwanusuru wananchi na mzigo mkubwa wa kupanda kwa gharama za maisha, mzigo mkubwa wa kupanda kwa bei ya mafuta. Pamoja na hatua hiyo mahususi ya kugusa eneo la kodi kwenye mafuta, zipo hatua zifuatazo ambazo tunatoa mwito, hatua za kisera ambazo na za kiutekelezaji na za kibajeti zinazopaswa kufanyika ili kuchangia katika kupunguza gharama za maisha za wananchi. Tumeisikia kauli ya serikali juu ya kupunguza matumizi ya anasa ambayo imekuwa ni rai yetu kwa muda mrefu, lakini bahati mbaya hotuba ya waziri imegusa zaidi kwenye maeneo ya matumizi ya magari, kwa maana ya mizunguko ya magari, na hatua za kununua kukopesha magari ni hatua ambazo kimsingi wananchi wasiwe na matumaini, kwa sababu waziri amesema katika hotuba yake bayana kwamba hazitekelezwi kiukamilifu kwenye mwaka huu wa fedha. Lakini sisi tunatambua kwamba ukubwa wa serikali yetu, ukiondoa matumizi ya anasa ambayo serikali imeshindwa kuyachanganua kwa kina ni yapi yanaondolewa, na tunatoa rai uchambuzi wa matumizi hayo uwekwe bayana. Ukubwa wa serikali yetu unachangia vile vile ukubwa wa gharama za uendeshaji wa serikali. Katika mazingira ambayo taifa linapitia kwenye hali ngumu ya kiuchumi na wananchi wanapita katika mazingira ya kufunga mkanda, wakati umefika sasa wa serikali kutekeleza mapendekezo yetu ya muda mrefu ya kupunguza ukubwa wa serikali ili kupunguza gharama za uendeshaji wa serikali na matumizi mengine yasiyokuwa ya lazima ya serikali ili kuelekeza fedha katika masuala ya msingi ya maendeleo ya wananchi. Tunatoa rai vile vile ya kuitaka serikali kuongeza nguvu zaidi katika utekelezaji wa kisera na kibajeti, sababu hatua tulizoziona mpaka sasa hazijitoshelezi, Kuwezesha taifa kujitegemea na kwenye bidhaa ambazo tuna uwezo wa kuzizalisha wenyewe ndani ya nchi ili kupunguza gharama kubwa za uagizaji wa bidhaa kutoka nje ambao unachangia kwa kiwango kikubwa katika mazingira ya sasa ya kidunia juu ya ongezeko la gharama mbalimbali. Na zipo sekta ambazo tutaendelea kuzichambua ambazo tunaziona hizi ndio sekta ambazo zinapaswa kuwa kipaumbele katika hatua hii. Tunaona vile vile bajeti ya serikali haijaweza kuchukua hatua za kutosha za kuiwezesha sekta binafsi kuwa kipaumbele kwenye uwekezaji kwenye kilimo na sekta nyingine ambazo zinaweza kuchangia katika kupunguza gharama za maisha katika nchi. Tunataka hatua za serikali vile vile kwenye eneo hili. Tumeona hotuba ya bajeti ya serikali vile vile haijagusa kwa ukamilifu wake hatua za haraka za uwekaji wa miundombinu ya utumiaji wa gesi, iwe ni gesi kwenye magari na gesi viwandani, ili kuwezesha kupunguza, kabla hata hatujakamilisha mradi wa muda mrefu wa ujenzi wa LNG plant Mtwara, hata katika hatua ya sasa ya uvunaji wa gesi unaoendelea na bomba la gesi tulionalo, hatujaona hatua za haraka za serikali kuunganisha nchi yetu na uchumi wa gesi, hata tu katika matumizi ya magari kwa kiwango ambacho kingeweza kupunguza gharama. Hili nalo hatujaliona na tunatoa mwito kwamba jambo hili lipate kipaumbele. Hatujaona hatua za serikali katika utumiaji wa nishati mbadala katika maeneo na mikoa ambayo bado inazalisha umeme kwa kutumia mafuta, hatua ambazo zingewezesha kupunguza vile vile kupunguza ongezeko la mzigo mkubwa wa matumizi wa mafuta unaochangia kwenye athari za kiuchumi na ongezeko la maisha. Hatujaona, pamoja na kauli ya waziri ya kutamka bungeni kwamba serikali itadhibiti mianya ya matumizi ya fedha za umma na kushughulikia ufisadi au rushwa kwa neno alilotumia waziri bungeni, hatujaona kauli hiyo ikiambatana na hatua zozote zaidi ya maneno matupu. Na tunasema hatujaona hatua kwa sababu hotuba ya bajeti imesomwa tarehe 14 mwezi Juni mwaka 2022. Mkutano wa bunge la bajeti ulianza toka mwezi Aprili mwaka huu wa 2022. Bajeti mbalimbali zimeshajadiliwa. Bajeti ya waziri mkuu imeshajadiliwa, bajeti ya ofisi ya rais imejadiliwa, bajeti ya Wizara ya Katiba na Sheria imejadiliwa, bajeti za wizara mbalimbali. Na bajeti hizi zimejadiliwa ikiwa mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali amewasilisha ripoti yake bungeni ya mwezi Machi mwaka 2022, na kabla ya hapo ripoti hii iliwasilishwa kwa rais. Na ukiondoa ripoti ya mwezi Machi mwaka huu 2022, ipo ripoti vile vile ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya mwaka 2021, ambazo ripoti zote hizi kama ilivyokuwa ripoti za miaka mbalimbali katika nchi yetu zimeainisha ufisadi mkubwa ndani ya serikali na ndani ya mashirika ya umma. Hatujaona hatua zozote bungeni zinajadiliwa, hatujaona hatua zozote kubwa nje ya bunge juu ya ushughulikiaji wa ufisadi, ikiwemo serikali kueleza ni kiwango gani cha fedha mpaka sasa kimeweza kupatikana kwa hatua ambazo serikali imechukua kutokana na ripoti za CAG na ufisadi mkubwa ulioainishwa kwenye ripoti za CAG. Katika mazingira hayo, kauli iliyotolewa na waziri wa fedha bungeni ni kauli tu ya kiini macho, ni kauli ya kutoa matumaini hewa. Katika muktadha huo, natoa rai kwa serikali, natoa rai kwa bunge, natoa rai kwa wadau mbalimbali kuitaka serikali ihakikishe inaeleza ni hatua zipi imechukua katika kushughulikia masuala yote ya ufisadi, rushwa na matumizi mabaya ya fedha za umma yaliyoelezwa kwenye ripoti za mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, na ni kiwango gani, kiasi gani cha fedha kimepatikana katika kufuatia hatua hizo kwa ajili ya kupelekwa Kwenye bajeti mbalimbali za maendeleo. Kinyume na maelezo yenye undani wa namna hiyo, tutaendelea kuzichukulia kuwa kauli zinazotolewa ni kauli hewa ambazo mwisho wa siku hazishughulikii matatizo ya msingi ambayo yangewezesha vile vile kuchangia katika kupunguza mzigo wa gharama za maisha kwa wananchi. Kwa haya maeneo mawili ya gharama za maisha na eneo la mchakato wa katiba, nimesema nianze nayo awali kabisa, pamoja na kuwa tayarejea katika hatua nyingine baadaye, lakini kwa kuwa haya tunaona ni mambo mawili ambayo ni muhimu na ya haraka ambayo yanapaswa kuingia kwenye mjadala wa bungeni, lakini sio tu kuingia kwenye mjadala wa bungeni, serikali kuchukua hatua, lakini sio serikali tu kuchukua hatua, umma wa Watanzania unapaswa kuunganisha na kupaza sauti kwenye maeneo haya. Mosi, mchakato wa katiba mpya kutengewa fedha katika bajeti ya serikali. Pili, mpango maalumu kabisa wa haraka wa kushughulikia kupanda kwa gharama za maisha, na mpango huo pamoja na hatua nyingine nilizozitaja uhusishe serikali kushusha kodi kwenye mafuta kupitia kuingiza vifungu kwenye mswada wa sheria ya fedha, ili ikifika tarehe 1 Julai bei ya mafuta ishuke kwa kiwango ambacho kweli kitapunguza gharama za maisha kwa wananchi. Ndugu wanahabari, niingie sasa katika maeneo mbalimbali ya ndani ya bajeti yanayohusiana na mapato ya serikali kwa ujumla wake, matumizi ya serikali na hali ya uchumi wa nchi. Katika hotuba ya waziri bungeni na katika bajeti ya serikali, serikali imejinasibu kwamba pamoja na changamoto zote zinazoendelea za kidunia na nyinginezo, lakini serikali iko kwenye mkondo sahihi, mkondo unaostahili kuhusiana na kasi ya ukuaji wa uchumi wa taifa. Na kwa mujibu wa taarifa ya hali ya uchumi wa taifa ya mwaka 2021 kama ilivyowasilishwa bungeni, pato la taifa limekuwa kwa asilimia 4.9 mwaka 2021 ikilinganishwa na ukuaji wa asilimia 4.8 mwaka 2020. Kwa takwimu hii serikali imejinasifu bungeni kwamba uchumi wa nchi unakuwa. Lakini tumewaita kuwaeleza Watanzania na wananchi, ni vyema ikakumbukwa kwamba serikali hii hii ilipeleka bungeni na hatimaye ukapitishwa bungeni mpango wa taifa wa maendeleo, mpango ambao pamoja na mambo mengine ulitamka kwamba kuanzia mwaka 2021 mpaka mwaka 2026 kwa kila mwaka kasi ya ukuaji wa uchumi wa nchi utakuwa ni wastani wa asilimia 8. Tafsiri yake ni nini? Hiki ambacho serikali imejivunia bungeni kwamba kuna ukuaji wa uchumi kwa sababu tu ya ongezeko la asilimia 0.1 kutoka asilimia 4.8 za 2020 mpaka asilimia 4.9, ongezeko la 0.1 halistahili pongezi kwa serikali, kwa sababu lengo la nchi ni kila mwaka uchumi ukue kwa asilimia 8. Ukuaji wa asilimia 4.9 umevuka kidogo tu asilimia 50 ya ukuaji wa uchumi wa nchi. Hii si hali ya kuridhisha, na serikali itoe maelezo ya kujitosheleza bungeni juu ya sababu ya miaka kadhaa mfululizo kushindwa kufikia lengo la ukuaji wa uchumi wa asilimia 8 kwa mwaka. Tulishatoa tamko la chama kwa awamu tatu kuhusiana na mgogoro wa Loliondo na Ngorongoro. Hatua ya kwanza, tamko lilitolewa na Bunge la Wananchi. Mgogoro ulipoanza mapema sana.
Kuhusiana na nini tunataka kifanyike kabla hata mzozo uliojitokeza na hatimaye kusababisha kifo cha askari mmoja, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, kutokea. Iwapo serikali ingezingatia kauli ile iliyotolewa na Bunge la Wananchi kwa niaba ya wananchi, pengine mzozo ulioendelea baadaye usingejitokeza. Tukatoa kauli kwa hatua ya pili kupitia taarifa kwa vyombo vya habari ambayo tuliitoa mara baada ya kujitokeza huu mzozo wa siku za karibuni uliopelekea hatimaye kuumizwa kwa wananchi, kifo cha askari mmoja. Lakini kwa taarifa za vyanzo mbalimbali kuna taarifa zinazoeleza kwamba kuna vifo vile vile kwa upande wa wananchi, lakini taarifa hizi mpaka sasa hazijathibitishwa na chanzo kingine chochote. Lakini tunasema kwa sababu ni taarifa ambazo sisi tunazipokea. Tulitoa kauli ya hatua ambazo tunataka serikali ichukue, na baadaye tukatolewa kauli nyingine tena hapa makao makuu ya chama juu ya hatua ambazo serikali inapaswa kuzichukua. Kwa sitakiingia kiundani juu ya hatua ambazo zinapaswa kuchukuliwa kwa sababu tumeshazitoa kwa nyakati mbalimbali. Tunachotaka serikali ifanye utekelezaji. Lakini tumenoti vitu viwili vitatu ambavyo ni vyema nikavisemea. Bajeti ya serikali imejikita sana katika kujenga hisia kwamba baada ya uzinduzi wa Royal Tour, baada ya rais kuzindua Royal Tour, kasi ya ujio wa watalii Tanzania itaongezeka na mapato ya serikali yataongezeka kwenye utalii. Sasa huwezi kuwa na serikali ambayo upande mmoja inajinasibu kuzindua Royal Tour kwa ajili ya kujenga taswira chanya ya nchi kwenye sekta ya utalii na kuvutia watalii, afu serikali hiyo hiyo ikafanya matendo kama inayoyafanya Ngorongoro kwa maana ya ndani ya eneo la hifadhi kwenye wilaya hiyo ya Ngorongoro, na Loliondo kwa maana ya nje ya eneo la hifadhi kwenye pori linaloitwa pori Tengefu. Huwezi kuwa na serikali moja ikafanya mambo haya kwa sababu yanajicontradict, yanagongana kisera, kiutendaji, kiutekelezaji, kiuongozi na kimatokeo. Kwa sababu hiyo tunasisitiza kuitoa mwito kwa serikali kusitisha yale ambayo serikali inaendelea kuyafanya Loliondo, yale ambayo serikali inaendelea kuyafanya Ngorongoro, ili serikali ikae na wananchi, ikae na wananchi wenye jamii ya Kimasai kuweza kujadiliana, kupata ufumbuzi kwa kuzingatia katiba ya nchi, sheria ambazo nchi yetu inazo, lakini mikataba ya kimataifa ambayo nchi yetu imeridhia na migogoro na historia ya mgogoro huo yatoka wakati wa mkoloni mpaka sasa. Kwa hili tunasisitiza jambo hili, serikali bado ilitolee kauli. Na katika wakati huu ambapo serikali inatafuta ufumbuzi wa jambo hili, ni masikitiko yetu kwa uamuzi wa serikali wa badala ya kuzungumza na wenye mgogoro na serikali, serikali inawachukua baadhi ya viongozi wao na kuwabambikizia kesi. Kwa sisi kama chama hatujaridhishwa na hatua ya serikali, pamoja na kuwa baadhi ya waliobambikiwa kesi hiyo ni viongozi wa CCM, mmoja akiwa ni mwenyekiti wa wilaya ya CCM, wengine wakiwa ni madiwani wa CCM, pamoja na kuwa ni viongozi wa CCM na wananchi wengine wa kawaida. Sisi kama chama tunachotetea haki. Tunaona sisi kwa kutazama mtiririko wa mambo kwamba kuna watu wamekamatwa tarehe 9 kabla ya matukio ya tarehe 10, lakini bado wameingizwa kwenye kesi ya mauaji. Kuna watu ambao ukisikiliza tu maelezo yao ya kabla na maelezo ya ndugu zao baada ya kukamatwa kwao. Tumefanya initiative vile vile ya kutuma wakili kwa niaba ya chama kwenda kuzungumza na hao wahanga baadhi yao. Baada ya kusikiliza hizi taarifa zote, tunaona kabisa kwamba ile kesi ya mauaji ambayo imebambikwa kule kwa ajili ya wale watu wa Loliondo ni kesi ambayo badala ya kusuluhisha mgogoro inatengeneza mazingira ya migogoro zaidi. Kwa ili kufungua milango ya mazingira ya kushughulikia mgogoro wa Ngorongoro bila kuwa na mivutano zaidi, ni vyema serikali ikaifuta ile kesi na serikali ikaendelea kwenda kurejea kwenye mazungumzo na wananchi. Na jitihada zozote za serikali kujaribu kutengeneza matukio ya kujaribu kuhalalisha kinachoendelea, iwe ni hiki ambacho kimefanywa na Walioitwa Wamasai waliokwenda kuandamana ubalozi wa Kenya hapa Dar es Salaam, iwe ni njia nyingine zozote za namna hiyo, serikali ijue haziwezi kushughulikia mzizi wa tatizo na wala haziwezi kusaidia kwenye kutengeneza taswira chanya ya serikali kimataifa katika kuhamasisha watalii kuja nchini, katika kuimarisha sera ya kidiplomasia ya kiuchumi ya nchi, katika kujenga mazingira ya kisiasa bora kimataifa na kitaifa yaliyojiri, yaliyotokana na athari za miaka kadhaa ya utawala wa awamu ya tano ulioambatana na uvunjaji mkubwa wa haki za binadamu. Kwa hili taifa letu lisirudi kwenye historia ya giza, ni vizuri serikali ikachukulia swala la mgogoro wa Loliondo na mgogoro wa Ngorongoro sio swala la Wamasai peke yao, ni swala lenye maslahi ya nchi na likachukuliwa hatua kwa nchi kwa kufuatwa maoni, matakwa ya wananchi na mikataba ya kitaifa, kimataifa, ya kikanda ambayo nchi yetu imesaini na sheria ambazo nchi yetu inazo. Asanteni.